Niko na brother Madee, mmoja kati ya wasanii ambao kila mwaka yeye huwa ni mshereheshaji. Hatujui kwa nini kila siku yeye au kwa sababu ni mwananchi. Brother, vipi?
Poa, mambo.
Kama wewe unaiona vipi?
Ni siku nzuri kwa sababu inawakutanisha mashabiki wengi kwa pamoja wa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu unakuta mwaka mzima walikuwa wanapishana pishana, huyu kaenda huku, huyu kaenda huku. Lakini unaposema sikukuu ya wananchi, ina maana sasa ni sikukuu ya wote. Kwa wanakuwa wanakutana pamoja na badilishana mawazo, wanaiangalia timu yao, wanaangalia wachezaji wao wapya. Hapo ndo wanapopata picha kwamba msimu huu ligi yao au timu yao itakuwaje.
Bana Madee tumemuona kila mwaka. Kila mwaka siku ya mwananchi ni mmoja kati ya watu ambao wanasherehesha. Kuna kitu gani, kuna siri gani kati ya Madee na wananchi?
Kwanza wenyewe wananchi wanafahamu kwamba mimi ni mshabiki wa timu yao, mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans ni siku zote. Kwa hiyo unajua, inapokuja swala la kusherehesha hapo sasa waangalii huyu ni timu ya Yanga, kwa sababu wapo wasanii wengi tu ambao pia ni Yanga, lakini tukisema wote waje pale waimbe, ina maana hakutokuwa na vitu vingine vitaendelea, watu tubidi waimbe tu wanamuziki ambao tunasema ni wa Yanga. Nafikiri wao wanaangalia ni msanii gani ambaye ana deserve kwa kipindi hiki kushiriki hilo tamasha la Yanga. So unakuta bahati nzuri mimi huwa nakuwepo kwenye hizo nafasi zote, kwa sababu mpaka unaona nimefika hapa, usizanie kwamba imetokea tu, ni kwamba kuna jopo linakaa linachagua wasanii. Nafikiri hilo jopo kila siku nalo pia linaona ubora wangu, namna ambavyo kazi naifanya. That's why wanapendezwa na kunifanya niwe nashiriki kila mwaka.
Sawa brother, tangu kufungiwa kwa Haji Manara kumekuwa na some of romance mtaani, wanasema siku ya wananchi kama kuna kiasi fulani hivi imezoroteshwa na kufungiwa kwa Haji Manara. Watu walikuwa wana imagine lile vibe ambalo Haji kila siku analo na nini. Wewe kwa mtazamo wako, what's your comment about that?
Yes, of course Haji ni moja kati ya watu ambao akiwa anataka lake huwa linakuwa kwa asilimia zote. Lakini linapokuja swala zima la kuizungumzia au jambo lolote linalohusu Yanga, hata Yanga pia huwa wana asilimia 100 kulifanikisha swala lao. Sioni kama kuna mapunguzo yoyote ambayo yataenda kutokea kukosekana kwa kaka Haji, lakini ingekuwa bora zaidi kama angekuwepo pia kaka Haji. Lakini mimi naamini Dar es Salaam Young Africans ni timu ya wananchi, timu kubwa, wananchi wanajua situation ambayo imetokea, so kutokea kwa wingi pale ndo kutakapomfanya hata Haji mwenyewe atajisikia vizuri kwa ambacho kimetokea, lakini mimi naamini wananchi watajaa sana uwanjani.
Sawa, swali la mwisho, ni mchezaji gani ambaye pengine unamtazamia kumuona, yani una enjoy sana kumuona? Najua umewamisi wachezaji wengi wa Yanga, kina Makamba, kina nani, umewamisi, ni kitambo kirefu Yanga haijacheza. Labda kwa wachezaji wapya waliosajiliwa, ni mchezaji gani hasa ambao unasema da, huyu jamaa na wish nimuone?
Bahati nzuri hawa ambao wamesajiliwa wako watano, lakini wawili nimewaona kwa ukaribu sana. Hapo namzungumzia Aziz Ki, alikuja hapa kucheza na Simba, and then Bernard Morrison ameshacheza hapa, nimeshamuona. Kiukweli ambao natamani kuwaona ni Kambole, tamani kumuona Joyce Lomalisa. Yes, hao ndo ambao nina kiu nao kuona namna ambavyo sajili zilizofanyika, je, ni sahihi au namna gani? Kwa sababu kiukweli tu sijapata kuwashuhudia vile kama ambavyo naweza nikashuhudia moja kwa moja nikatoa.
Kama kina Faisal na nini.
Yes, kwa hiyo natamani kuona hao ili nije nithibitishe kwamba tumepata back three, tumepata striker hivyo.
Bana, bro, naomba nimalize kabisa. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unapenda masumbwi na juzi tulikuona ulikuwa Songea kwenye pambano la Karim Mandonga na nani yule mwenzie, lakini pia kwenye pambano pia la pili la Kidunda, wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulihudhuria na Of course ni kwa kibanda umiza, watu walienjoy sana kumuona Madee amekaa pale na nini. Tukaona Madee na moyo wa kipekee. Pambano la Karim Mandonga na mwenzie unalizungumzaje?
Anaitwa Shaban Kaone.
Shabani Kaoneka.
Ni pambano kama mapambano mengine. Ni pambano kama mapambano mengine kwa sababu halikuwa hilo ndo main. Main ilikuwa ni Seleman Kidunda pamoja na Katompa.
Katompa.
Lile ndo ambalo lilinifanya mimi nisafiri niende kule kuangalia masumbwi, lakini hata lile pambano la Mandonga pia limenivutia kwa namna ambavyo tambo zake zilikuwa tunazisikia huku nyuma. Wengi wanamfahamu Mandonga kwamba mtu wa tambo, lakini mi nafikiri kulikuwa kunatakiwa watu au mtu wa aina kama ile ya Mandonga kwenye mchezo wa boxer ili kuzidi kuhype ule mchezo wenyewe. Kwa hiyo uwepo wa Mandonga kwenye boxing nafikiri ni hatua nyingine kubwa sana. Mi sijui, lakini mi upande wangu sio kwa ubaya, nafikiria tu namna ya branding ya Mandonga ambavyo inatakiwa kuwa. Sio kwa ubaya, nimependa alivyopigwa, sio kwa ubaya, ila nimependa alivyopigwa kwa sababu, nisikilize vizuri hapo, watu wanabadilisha maneno. Nimependa alivyopigwa, na wakati niko na marafiki zangu kina Chege kina nani, mimi nilikuwa nawaambia nampenda sana Mandonga, lakini naomba apigwe. Mandonga akipigwa brand yake inazidi kuwa juu, akishinda itakuwa ni kawaida tu. Walinipinga pinga sana, lakini mwisho wa siku ambacho kimetokea, Mandonga amepigwa ujue. Lakini ukizungumzia lile pambano lenyewe lote, stories zinakuwa ni yeye tu. Mitandao ya kijamii, radios, TV, zote anamzungumzia yeye. So hiyo ndo maana ambayo mimi nilikuwa naiangalia kwa nyuma, ni kwamba kuna kitu kitaongezeka kwa Mandonga, acha kwenye box kwa Mandonga. Kama atakuwa yuko vizuri na watu wake waliomzunguka wako vizuri, huu ndio wakati wake yeye wa kupata biashara, kupata matangazo, kutengeneza fedha, kwa sababu kwa umri ambao yuko nao hana muda mrefu sana wa kuendelea kucheza hizi boxing. Ameweza sana miaka miwili. Kwa hiyo nilitaka iwe vile. Sio kwa ubaya, narudia tena, sio kwa ubaya. Nilitaka Mandonga apigwe, nampenda, lakini nilitaka apigwe ili brand yake iendelee kuwepo. Watu wanahangaika sana kutengeneza brand, wanafanya vitu vingine vya hatari sana. Ni moja wapo ndo kile. Mandonga angeshinda tusingekuwa tuna, hata wewe usingekuwa na hili swali la kuniuliza hapa. So Mandonga, respect, love you bro, lakini kwa sasa kaa vizuri, deals zitakuja kwako nyingi tu kwa aina ambavyo umetengeneza jina lako.
Mandonga kama angekuwa ni msanii ungemfananisha na msanii gani?
Mandonga,
Yaani kama angekuwa ni msanii wa Bongo Flava ungemfananisha.
Baba Levo.
Haina noma.